My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yeah, go hit that notification bell.
Hello guys, welcome back to my channel. It's your boy ya VMJ ndani ya Van TV Media. Kwa sasa tuko na madam hapa, huwa anadili mambo na kuuza manguo hii mtaa wa Magongo. Anaenda chukua manguo side za, is it Kongowea ama ni wapi?
Biashara Street.
Biashara Street. Ndio anachukua manguo huko na anauza. Sasa tunataka tu vibes naye kidogo atuelezee jinsi alijiingiza kwenye hizi biashara na venye inampeleka. So kwa majina unakuwa unajiita nani?
Naitwa Masi.
Hebu angalia kamera basi. Wajiita?
Masi.
Je, Masi, wewe naona wewe unauza manguo pia, wewe ni mimi ni customer wako sana, nimenunua kwako manguo. Kwa sababu hata hizi manguo most nimenunua kwake, anauza nguo high quality. Je, Masi, hii biashara yako ya nguo ulianza vipi? Ulifikiria vipi ukajiingiza kwa hii biashara ya kuuza manguo?
Niliona badala ya kuketi ndani ya nyumba, wacha nijiingize kwa biashara, nikaanza biashara ya kuuza manguo za wanaume ambapo zinaitwa innerwear.
Oh, unauza zile manguo za ndani yani? Na mavest na manini na nini?
Na mavesti, mapandi za wanawake, watoto, boxer za wanaume na za watoto.
Wewe uliona utaki kuwa, je, umeolewa ama bado?
Nimeolewa.
Hasa wewe hakuna venye uliamua kusema wacha ukwe housewife, umtegemee mumeo, wewe anaenda tu kuchuma na kuleta kwa nyumba, ukajiamulia uanze kufanya biashara zako za manguo. Mbona sasa na kuna wanawake wengine huwa wanapenda kukaa kwa manyumba, yani kuangalia tu ma TV, ukajiingiza kwa hii biashara yako ya manguo?
Nimeona kwa vile hali venye iko, badala ya kutegemea mali pamoja, nijitume pia mimi, akileta kidogo na mimi naleta kidogo, tunasonga kimaisha.
Na hii biashara unaweza kuwa ulianza na, tuseme kuna vijana wanaweza hitaji kujiingiza kwa hii biashara yako ya kuuza manguo, unaweza kuwa ulianza na kiasi gani?
Nilianza na pesa kidogo sana, 3,000 peke yake. Nikanunua nguo za 2,800, nikaregeshewa chenji ya 200. Na hapo niliuza, hiyo siku nilianza kuuza, niliuza 2,800, 2,500. Na bado manguo zikabaki na nikapata faida ya hizo nguo na nikaregesha pesa yangu na nikapata faida yake tena, faida kiasi kubwa.
Which means unamaanisha hii mambo na kuuza manguo ina faida kubwa zaidi.
Ina faida kubwa zaidi.
Na je, na kuna bibia nini changamoto zozote unazozipitia kwenye biashara yako ya manguo?
Kuna changamoto lakini inategemea na venye wewe uko. Lazima kukuwe na changamoto kwa vile mimi ni mwanamke. Watu wananiita, wengine wanaitisha namba, wengine lakini nadili na wao. Wengine nawapa namba, mwingine nikimwangalia venye yuko simpei.
Umpatii kukopesha yani?
Simpei.
Sasa wacha nikuulize, kwa sababu sasa kumekuwa na uchumi umekuwa mgumu sana, vitu vimepanda, mambo na vyakula vimepanda. Je, kwa hii biashara yako ya manguo, kwa sababu most of the people wanasema vile maisha yamepanda hivi, kununua vyakula kumepanda hivi. Sasa kuna watu wengine wanaweza chukua muda sana kununua manguo. Je, huwa unaji experience?
Yaani mtu akihitaji nguo nampea, ananipatia kama ni deposit nusu. Kwangu analipa mara mbili. Kwa hivyo ananiahidi ule wakati nitakuja hiyo ingine.
Sasa unaweza elezea vipi vijana wenye wako huko nje wenye hawajafikiria kujituma jinsi wewe umejituma kwanza kununua manguo na kuuza, unaweza waelezea vipi?
Naweza waelezea hakuna haja ya kuketi ama kuhangaika. Unafaa ujitume, ile pesa yako kidogo uko nayo usidharau. Enda uanze nayo na ujitume kama mwanaume ama mwanamke ama kijana, yani teenager. Ujitume, yani usikae chini. Ukuwe mtu wa kujituma na utasurvive kwa hii maisha yenye iko saa hii.
Sawa. Yaani la mwisho amewaambia kama wewe ni kijana hapa ama umeolewa, usitegemee mumeo, usikae kwa nyumba kwa kutegemea mumeo. Jitume, tafuta kama ni 3,000 hivi ili utafute biashara yoyote. Bali na kuuza manguo, unaweza pendelea kijana mwenzako ajiingize kwa biashara gani?
Mbali na kuuza manguo, unaweza kodisha hata kama ni mkokoteni, uende Kongowea uchukue either mboga ama uchukue avocado ama ndizi, matunda yani.
Unazungusha mtaa, kwa sababu kama we ni kijana hauna mtoto wa kukusumbua, eti utakaa ndani ya nyumba unaangalia huu mtoto. Unaweza zunguka hii Mombasa karibia yote, unaweza zunguka Magongo, Changamwe, Migadini ukiuza. Ikifikia jioni una pesa yako, una pesa yako yenye si ya kutegemea mtu.
So guys, umesikia kutoka kwa, umesema ni Masi?
Masi.
Umesikia kutoka kwa Masi kufanya mambo na biashara, jiingize, jitume, usimtegemee mumeo. Ana kama wewe ni mwanaume, jitume, usijikalishe kwa kile kikao cha kwanza kuchonga mguu kufanya nini, kufanya nini. Jitume, at least ujiinue kimaisha. Hebu waambie watazamaji wetu kuwa wa subscribe Van TV Media na wa like.
Msubscribe,
Subscribe.
Subscribe Van TV.
Yeah.
Van TV Media.
So guys, So guys, let us meet in the next video, guys.
Like.
Bye bye.